Naona upoaje mwingi.
Kama kawaida mwanangu. Yeah.
Leo kiatu hivi hivi kiatu.
Fresh mwanangu.
Unapoa sasa, tuanzie hapa, ukaribu wako na s2kizzy ukoje?
s2kizzy ni mshikaji wangu wa muda mrefu kwa sababu tunajuana naye kwa miaka mingi. Kikubwa ni kwamba s2kizzy kwanza alikuwa na studio mtaani kwetu kipindi anaanza muziki. So namjua toka miaka hiyo mpaka palipofika. Na leo ni siku yake muhimu na mimi nipo hapa kwa ajili ya kumsupport. Yeah.
Ni miaka 4 toka ameianza. Utofauti wa miaka iliyopita na sasa hivi unauonaje s2kizzy wa leo?
Amekuwa sana kwa sababu mimi namjua, kwa sababu najua jinsi haso zake alipoanzia katika kile studio mpaka leo sehemu ambapo yupo. Kiukweli amehaso na namtakia kila la heri kwa kuweza kufanya tamasha kubwa kama hili leo. Kwangu mimi ni heshima sana kwake. Yeah.
Pengine shabiki yako anaweza akawa anajiuliza sasa hizi, anamuona, anakuona hapa, lakini pia anamuona s2kizzy kwenye tukio lake ile. s2kizzy ni producer, wewe ni msanii wa kuigiza. Kuna connection gani kati yenu? Ulianzia wapi na ipoje hii kwako wewe na s2kizzy?
Kama nilivyosema mwanzo, s2kizzy alikuwa na studio yake mtaani kwetu. Umeona? Kwa katika ule miaka ile mimi mwenyewe nilikuwa nafanya muziki. Kwa kuna ngoma pia tulishai kuifanya studio kwake. So kuanzia hapo ndo tukawa tumebond na heshima mimi na yeye ikawepo. Kwa kuanzia hapo mpaka hapa nilipo mpaka leo hii ndo maana leo hii nimekuja. Kwa sababu namjua kuanzia chini mpaka leo hapa ambapo sehemu amefikia.
Miaka 4 ya s2kizzy sio kitu kidogo ambacho amekifanya katika game, kitu kikubwa, amefanya ngoma kubwa. Wewe kama msanii wa kuigiza, pengine matarajio yako ya s2kizzy baadaye, baada ya miaka kadhaa, unamuona wapi kutokana na kazi nyingi ambazo anazifanya, lakini ubora ambao amekuwa akimaintain nao?
Kiukweli namuona mbali sana kwa sababu level zake ni za kimataifa na naamini kwa uwezo wake anaweza kumtengenezea beat msanii yoyote duniani. Kwa hiyo kama ataongeza juhudi zaidi nitamwona mbali zaidi. Yeah.
Bato lako na mkali wenu vipi?
Mkali wenu mwoga tu amekimbia, tulikuwa tunabidi tufanye rematch lakini nashangaa ameogopa, amekimbia. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha, mimi naendelea mbele pambano langu na Mandonga. Yeah.
Serious yule.
Yeah, serious.
Lakini umemwona bwana Mandonga chezea bwana.
Mchumba tu na mimi namkalisha kama vile. Yeah.
Pengine unaona udhaifu gani kwa Mandonga mpaka unasema yeye ni kama ambavyo umesema mchumba? Udhaifu wa Mandonga unauonea wapi?
Ni boxer wa kawaida tu, hana maajabu yoyote. Umeshaona eh? Ni boxer wa kawaida, hana maajabu yoyote, so mimi naweza kubanch naye. Yaani naweza kabisa. Yeah.
Pengine watu wanaweza kuwa wanajiuliza sasa umeingia rasmi kwenye ngumi na sasa unaachana na mambo mengine unaingia kwenye ngumi. Hao hii ipoje kwako, kwamba watu wengine baadhi wanaona kwamba ni namna ya kutafuta content na kurudi katika game, wengine wakiwa wanasema kwamba sasa ameingia rasmi. Kupitia Mpenja TV waambie mashabiki umeingia rasmi kwenye ngumi ikoje?
Of course na hicho ni kitu ambacho nakipenda cha upande wa pili. Nimeingia rasmi kama hivyo, nimefanya bout moja ambayo ilikuwa bonanza tu. Yeah, na sasa hivi watu wataniona serious nikifanya na Mandonga. Kwa hiyo nimeingia serious na watu wataona uwezo wangu, watajua mimi nipo katika level gani na wao wenyewe watanijudge kupitia wanavyoniona. Hicho ni kikubwa, lakini kikubwa niko rasmi na watu wataona zaidi na kuona mapambano mengi, si Mandonga tu peke yake, nitapigana na wengine zaidi kwa sababu napenda.
Tumalizie na hii. Muonekano wako ni wa muda mrefu sana tangu umeanza kufanya sanaa ya uigizaji kwa muda mrefu sana. Una maintain vipi kuhakikisha nywele zako zinakuwa katika muonekano ule ule? Kwa sababu ni muda mrefu watu tunakuona hivi ambavyo kila siku tumezoea kukuona. Una maintain vipi?
Kiukweli najitunza tu, najitunza vizuri kuanzia muonekano wangu, jinsi nilivyo mwili na and all stuff. So mimi ni kujitunza ndo kunanifanya kila siku ya kuendelea hivi. Nywele zangu kuzipaka mafuta, kuzitunza vizuri, kuziosha. Still kwa sababu mimi mwenyewe napenda muonekano wa nywele, ndio hivyo. Ingawa very soon nitashangaa kuniona na mbonge hapala nini, ududu mwingi, yeah.
Sure. Unaenda kutoa nywele zako sasa?
Inawezekana kutoa pia
Yaani ni maamuzi ambayo umeyaweka au baadaye sana?
maamuzi kwa sababu mimi ni mwigizaji, so sometimes unabadilisha character. Yeah, that's all.
Shukrani sana.
Kwenye tasnia
Asante sana. Uigizaji upo mbona? Kwa sababu kama sasa hivi kuna tamthilia.
tofauti na ule wa mwanzo. Mwanzo ile ilikuwa unatoa back to back hivi
Yeah, back to back. Yeah, sasa hivi soko kidogo limeyumba la filamu, lakini sasa hivi ni tamthilia. Sasa hivi kuna tamthilia ambayo inatamba sasa hivi inaitwa Wimbi, inaonyeshwa kila siku ndani ya DSTV. Kwa hiyo watu waendelee kuangalia, ududu mwingi. Yeah.
Mandonga, neno la mwisho namwambiaje?
Mchumba tu Mandonga umechezea na mimi nitakuja nitakupiga KO, nitakupiga Mandonga kwangu mchumba au niwezi. Yeah.
Hii ududu mwingi ni nini?
Yeah, ududu mwingi ni ududu kwa sababu unyama ishakuwa ya zamani, is getting old. Ishakuwa ya kizee. Sasa hivi ni ududu, ududu mwingi, sasa hivi ni wadudu. Yeah. Asante sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.